Vilivyo vya kheri huenda kwa kheri, na mtu huwa akiitambua kheri basi anaifuata kheri kule iliko. Langu jina naitwa Omar Salum kutoka Thamarat TV. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana, tukiendelea kukusogezea yale ambayo unatakiwa kuyafahamu kutoka huku mtaani. Siku ya leo nimekutana na dada hapa, ni miongoni mwa kina dada ambao wameweza kuhudhuria katika kituo cha Firdausi Dua Center, lakini pia akavutiwa na yale ambayo yanafanyika hapa ambayo yanayohusu dini ya Uislamu, naye akaamua sasa moja kwa moja kusilimu na kuingia katika Uislamu. Kikubwa ambacho tunataka tukizungumze mimi na yeye hapa leo ni kipi ambacho kimemfanya kiweze kumvuta katika Uislamu na kuamua kusilimu rasmi 2023. Asalamu alaykum. Au bado salamu ngeni sana hiyo.
Amna, sio ngeni kwangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra Alanus Mbokota.
Nasira kutoka wapi?
Naishi Matumbini.
Matumbini. Matumbini kwa sehemu gani kwa mtu ambaye hajawahi kusikia au kusikia Matumbini iko mkoa gani, wilaya gani?
Matumbini iko mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga, kijiji cha Mwandege, sijui ndo kijiji, sijajua kitongoji.
Okay, turudi katika hichi. Mimi kwa mara ya kwanza nimekuona leo katika dua katika kituo cha Firdausi Dua Center. Lakini ghafla tukaambiwa kwamba bwana kuna binti hapa ameamua kusilimu. Ndio nimekuona kwa mara ya kwanza. Nini ambacho kilikuvuta mpaka kuamua kusilimu?
Kusilimu, yani ilibidi nisilimu muda, ila vikwazo tu. Kile nitaka kusilimu, na nyingine ananiambia usisilimu bwana, huko unaenda kwa nini? Usiende huko. Kuna kipindi nilienda kwenye dua moja kule nani kule Matumbini kule Bakhresa kwa ule Bakhresa pale.
Okay.
Ndo nilienda pale, asante.
Kwa Sheikh Majid.
Kwa Sheikh Majid. Siku hiyo nilitaka nimwambie nataka kusilimu. Roho yangu yani ikawa nzito, yani nzito, moyo ikawa naenda mbio. Kwa lile nikasema bora tu niondoke. Nikaondoka, nikataka tena kuja siku ya pili yake ili nimwambie, ikatokea matatizo, mamangu akanaumwa, nikaachana na mambo ya kusilimu silimu. Nikaachana nayo.
Kwa nyumbani ulishawaambia kwamba nataka nisilimu au mwenyewe tu umeamua lakini nyumbani hawafahamu chochote?
Nyumbani sijawaambia kama nataka nisilimu.
Kwa nahisi kwamba ukiwaambia hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea au hawawezi kukutenga kwa sababu umeamua kutengana nao.
Hawezi kunitenga kwa sababu sisi tuko kwenye pande mbili. Kuna Waislamu na Wakristo.
Katika familia hiyo. Wewe ulikuwa dhehebu gani?
Mimi nilikuwa nani mlokole, nilikuwa na sali BCC.
Na umeniambia kwamba ulikuwa unakwenda katika kituo cha dua cha Sheikh Majid, eh? Maana wewe umekuwa ni mtu wa kuhudhuria kwenye dua. Nini ambacho kilikuwa kinakuvuta kuja sana katika hizi dua ambazo zinafanywa na Waislamu na si sehemu zingine?
Na kwa kusema kitu gani kilichokuwa kinanivutia, na hivyo kwa vinanivutia ni vingi, yani hata nikisema nielezee
Unaangalia vile vile vya muhimu ambavyo ulikuwa kila kikao unatamani kuja kwenye dua hizi na si kwenda sehemu nyingine.
vile vya muhimu. Yaani nakuwa tu moyo wangu unakuwa na amani, yani nakuwa yani nikihudhuria kwenye dua, yani najihisi mwepesi, yani moyo wangu unakuwa na amani na furaha. Mara ya kwanza nilikuwa sijajua kwa nini moyo wangu, yani nikifika hapo moyo wangu unakuwa na amani na nikija kwenye dua.
Ukija kwenye dua sasa.
Baadaye nikabidi nifanye utafiti. Nilivyoambiwa huku kule kuna nani, kuna kituo kinatoa dua, nikaenda. Nilivyoenda nikaona hali ile ile, nikasema basi.
Sasa kilichokushinda kule sasa umeamua kurudi huku ni nini?
Basi tu naona Mungu tu ameniamua tu nilegee, aliniona njia ninayopita sio sahihi, akaamua tu akatumia tu malaika wake, kwa vile mwenyewe haonekani, akatumia malaika wake ili kunirejesha.
Kwa hiyo maana yake kumbe una dondoo mbili tatu za kuhusu Uislamu unazofahamu, au ndo sasa hivi unakwenda kuanza sasa kutafuta watu kwa ajili ya kukufunza taratibu za kuswali na vitu vingine kama hivyo.
Dondoo za Waislamu nazo. Maana panafika kwa dadangu, dadangu anasoma madrasa. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa ile akirudi chuo anavyosoma usiku anaomba dua, basi nami nikawa najikuta navutiwa tu nayo.
Sasa mimi nikushukuru sana, lakini pia Mwenyezi Mungu akuongoze katika kile ambacho umeamua mwenyewe kurudi, usimame katika misingi ya dini. Kikubwa ambacho nimekisikia Sheikh Firdaus alichokuwa akikuhusia kwamba usiangalie Waislamu wanafanya nini, bali angalia Uislamu unataka nini. Fanya vile ambavyo Uislamu unataka, lakini sio ambavyo Waislamu wanaishi, kwa sababu kuna watu wana majina ya Kiislamu lakini wanaishi nje ya misingi na taratibu za Kiislamu. Kwa unachotakiwa, kwa sababu umeamua kurudi, basi uishi katika misingi ya dini jinsi inavyotaka. Nikutakia kila la heri.
Asante, asante kwa kunipokea pia.
Au kuna jambo lolote ambalo unahitaji kumwambia mtu ambaye anakutazama na kukusikiliza sasa hivi, angetamani kusikia kutoka kwako, unaweza ukamtoa nasaha na mtu mwingine akakusikiliza pia akavutiwa na yeye akaamua kusilimu.
Kwa jambo la kuwasihi, inabidi tufate kile tunachoonyeshwa katika moyo. Maana wewe unasema matamanio ya mwili yanaweza kukupeleka sehemu sivyo. Ukasema nikienda huku ndo sawa, kumbe moyo wako hautaki kwenda kule, kama nilivyokuwa mimi. Mimi mbona nilikaa kwenye Uislamu nikaona Uislamu hata haunisaidii chochote. Yaani kila nikiangalia mazingira yanayozunguka Waislamu nikiwaangalia, na kama alivyosema alivyonisihi pale shehe, nisifate watu Waislamu ila nifate Uislamu nataka nini. Mara kwanza nilifata matendo ya Waislamu wanavyofanya, matendo yao kusema kweli niliyoyaona, yaani sio matendo ya Kiislamu kabisa. Yaani ndio maana akasema una muhimu gani mimi ya kukaa kwenye Uislamu wakati matendo si ya Kiislamu ninayoona kwenye jamii niliyokuwa naishi yanayonizunguka. Ndio nikaamua nikachukua jukumu nikaenda kuokoka. Sasa nimekaa sasa hivi ndio nimeona sasa matendo ya Waislamu. Nimeamua kurudi nyumbani kwetu.
Karibu mtazamaji wa Thamarat TV, huyu ni Bi Nasra kama ambavyo umeweza kumsikia. Kilichomsababisha kutoka katika Uislamu kwenda upande wa pili ilikuwa ni matendo. Alikuwa akiyaona namna Uislamu akiishi, akaamini kabisa kwamba huku hakuna chochote ambacho kinaweza kikamsaidia kikamjenga kiimani, akaamua kwenda upande wa pili. Lakini pia baada ya kwenda upande wa pili pia akaona kama vile ni yale yale tu, pia hakuna kinachomsaidia kule. Baada sasa kuja kujua kwamba kuna Waislamu na kuna Uislamu, akatafakari na kubaini kwamba kumbe Uislamu na Waislamu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu ambao wana majina ya Kiislamu lakini wanaishi nje ya taratibu za dini jinsi inavyosema, na Sheikh ameweza kumuhusia, ameamua kurudi tena kundini, basi ishi kama misingi ya dini inavyotaka. Mimi naitwa Omar Salum kutoka Thamarat TV, the Heart of Islam. Endelea kufuatilia yale yote ambayo yanajiri kutoka huku mtaani. Hadi wakati mwingine, lakini kama bado hauja subscribe channel yetu, fanya hivyo, tuendelee kukupa update mbalimbali ambazo zinatokea huku huku mtaani. Hadi wakati mwingine, ciao. Thank you.